Bado angali tunaendelea kuishi na watu watatu ambao Allah mmiliki wa dunia na akhera, mfalme wa wafalme, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, anawapenda hawa watu watatu. Na Ijumaa iliyopita tuliishi na mtu mmoja tu katika hao watu watatu ambao anawapenda Allah jalla fi ula. Ama leo kwa taufiki ya Allah tutaishi na hao wawili waliosalia, ili insha Allah wa biidhnillah Ijumaa inayofuata tuishi na watatu ambao Allah anawachukia. Ama rajulu thani alladhi yuhibbuhu Allahu jalla fi ulah, ama mtu wa pili ambaye Allah anampenda. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wa qaumun saru laylatahum hatta idha kana an-nawmu ahabba ilayhim mimma ya'dilu bih wa nazalu fawada'u ru'usahum faqama rajulun minhum yatamallaquni wa yatlu ayati. Ama mtu wa pili ambaye Allah mfalme wa wafalme, mmiliki wetu anayetumiliki sote na dunia hii na ulimwengu na walimwengu kwa ujumla kabisa kabisa, huyo wa pili ambaye Allah anampenda ni watu wasafiri waliosafiri usiku kucha kiasi ambacho hawakupata kulala wala kufumba jicho hata sekunde moja. Usiku na mchana ni safari, machovu, taabu, shida, mashaka imewaenea katika miili yao. Walipopata nafasi wakapata sehemu kama kituo cha kupumzika, fawadau ruusahum, wakaegesha vichwa vyao. Yani imefika sehemu hawatamani chochote isipokuwa usingizi, hawahisi njaa, hawahisi kiu, hawahisi lolote lile. Wanachohisi wao ni machovu, ni uchovu wa hali ya juu na usingizi ambao lau wasingelala pengine wangechanganyikiwa au kupoteza maisha yao. Walipoegesha vichwa vyao, yani kupumzika ili kulala, cha kushangaza katika kundi lile, katika jopo lile, katika wasafiri wale, faqama rajulun minhum yatamallaquni wa yatlu ayati, pamoja na machovu, pamoja na safari ya masiku kadhaa, pamoja na kutopumzika, pamoja na kutolala, si usiku si mchana, lakini ulipofika muda wa qiyamul layl, mmoja wao akaamka, subhanallah, akaacha usingizi wake. Kama kulala, pengine wanaweza wakalala masaa 24 na wasiamke kama hawakuamshwa. Hii imetokana na umbali waliosafiri na machovu walionayo. Lakini pamoja na yote hayo, huyo mmoja akaamka, jamani, usiku wa manane, kujinyenyekeza, kutafuta radhi na fadhila za muumba wake, Bwana wake, mfalme wake, mmiliki wake, Allah jalla fi ula, na kusoma Qur'ani. Kwa kitendo kama hichi cha kuchoka kiasi hichi, Kiasi ambacho hatamani lolote isipokuwa usingizi, yeye na wenzake, lakini akaamka usiku kwa ajili ya kumbembeleza, kumnyenyekea na kusoma aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Hanian thumma hanian lakum ya ashaba qiyamil layl, hongereni, pongezi zitoke katika Masjidul Ihsan ziwaelekee wale wote ambao wanajua umuhimu wa qiyamul layl. Huyu ni mmoja katika watu ambao Allah anampenda jalla fi'ula. Sikiliza Allah anavyosema katika Suratu Sajida kuwazungumzia waumini wa kweli, wacha Mungu wa dhati kabisa. Suratu Sajida aya nambari 16, Allah anasema tatajafa junubuhum anil madaji' tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wacha Mungu wa kweli, waumini wa kweli, unapofika muda, taimu, majira ya qiyamul layl, zinaachana mbavu zao na vitanda vyao, wanaelekea kumuomba, kumbembeleza Mola wao, huku hofu ya hali ya juu imeenea katika roho zao, katika nafsi zao, wana hofu na wanatamani kutoka kwa Mola wao. Qiyamul Layl ndio iliyompandisha daraja mtukufu wa daraja, raisi wa manabii na mitume, mtume wa mwisho, Mtume Muhammad. Katika Suratul Muzammil Allah anamwambia ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. Ewe Mtume Muhammad, ewe uliyejifunika funika, qum, simama, qum llaila illa qalila, simama usiku isipokuwa muda mchache, nisfahu au inqus minhu qalila, nusu yake au punguza kidogo, au zida alaihi, au zidisha zaidi na zaidi katika kuhuisha usiku wako. Waratili lqurana tartila, na usome Qurani ipasavyo kwa hukumu zake, kwa taratibu zake, kwa tartila zake. Inna sanulqi alaika qawlan thaqila, hakika yetu sisi tutakuteremshia kauli iliyo nzito yenye kishindo, amana iliyo nzito. Qiyamul laili itakusaidia kuubeba na kuvumilia kishindo hicho. Kisha akasema inna nashi'ata al-laili hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila, hakika kuamka usiku kunawafikiana zaidi na moyo, na ndio muda hasa muumini anapata utulivu ndani yake. Katika Suratu Al-Isra anamwambia hiyo sio faradhi kwako, bali Ni sunna. Lakini akamwambia faida ya qiyamul laili, qiyama itakuweka katika daraja ya pekee, katika first class, katika maeneo maalum. Sikiliza Allah alivyomwambia mtume wake Muhammad, alimwambia wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Na utakapofika usiku, fatahajjat bihi, amka kwa ajili ya salatu tahajjud, soma sana Qur'ani katika sala yako ya tahajjud, iamshe, amka nayo kwa kutumia Qur'ani tukufu. Na ndio maana katika sunna imethibiti alikuwa na uwezo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rakaa ya kwanza tu katika qiyamul laili kusoma Al-Baqara yote ni juzu 2.5, kuongeza na Ali Imran, anaongeza mpaka na An-Nisa, takriban juzu 4 mpaka 5 katika rakaa moja. Allah alimwambia Qur'ani ndiyo itakayosababisha kisimamo chako kuwa kizuri. Ndio maana mara nyingi napenda kukwambieni ndugu zangu Waislamu, hatuwezi kutabik sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ikiwa hatuna chochote katika Qur'ani. Sasa Allah anamwambia hiyo ni sunna kwako, kisha akamwambia asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, huenda siku hiyo ya Kiyama Mola wako akakufufua katika daraja nzuri kabisa kupitia katika qiyamul layl. Hayo pia aliyasema Jibril alayhi salam moja kwa moja live bila ya chenga alipomteremkia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Hakim na al-Baihaqi, na ni hadithi sahihi kabisa. Alimjia siku moja Jibril bwana Mtume akamwambia, ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, ewe Muhammad, ishi utakavyo, hakika yako weye iko siku utakuwa maiti. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu, mpende umtakaye, iko siku utaachana naye. Wa'mal ma shi'ta, na tenda lolote utakalo, fa innaka majziyun bihi, kwani hakika yako weye Muhammad utalipwa juu ya yale utakayoyafanya. Wa'lam, jua wazi kabisa, fahamu wazi kabisa, tambua wazi kabisa, anna sharafa almu'mini qiyamuhu billayl, hakika utukufu wa mu'min unapatikana kuamka kwake usiku. Wa izzuhu, na utukufu kabisa na heshima ya Muislamu unapatikana pia istighnauhu anin nas, kujitosheleza kutokana na watu, yani kutowahitaji watu na badala yake kumuhitaji muumba wa watu Allah jalla fi ulah. Ndugu zangu, kwa kuwa leo nimewaahidi hawa wawili kuwamaliza, lazima katika qiyamul laili niishie hapa. Hii ni mada adhimu kabisa, inahitaji siku yake walau Ijumaa mbili au moja. Nihitimishe katika kipengele hichi katika watu, mtu wa pili ambaye Allah anampenda, yule ambaye pamoja na kuchoka kwake, machovu yake, kutolala kwake, lakini taimu ya qiyamul layl ilipofika kaamka kujinyenyekeza kwa Mola wake walau kwa rakaa mbili, na ameikombatia kitabu cha Allah Qur'ani tukufu katika kuisoma. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah anasema, biqadri al-kaddi tuktasabu al-maali waman talaba al-ula sahira al-layali Waman rama al-ula min ghairi kaddin adaa al-umra fi talabi al-muhali. Tarumu al-izza thumma tanamu laylan, tarumu al-izza thumma tanamu laylan, yaghusu al-bahra man talaba al-laali. Haya ni maneno mazito kabisa. Alimamu Shafi'i kwa ujumla wa tafsiri yake anasema kutokana na uwingi wa kupata shida ndiyo kukupelekea mtu kufika katika daraja ya juu. Tabu kubwa, shida kubwa, kufaiti kuliko kuwa kukubwa katika ibada, kujipinda katika maisha, katika kutafuta tonge la halali, katika kutafuta ucha Mungu, mpaka upate tabu na misukosuko, ndipo utakapofika katika daraja ya juu. Na atakayetaka utukufu basi na akeshe usiku, na atakayetaka kufanikiwa awe juu pasina kupata shida, huyo amepoteza umri wake katika jambo lililokuwa muhali kabisa. Unalala usiku, unatafuta utukufu na unalala usiku. Haya ni maneno ya Alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Amma ar-rajulu thalith alladhi yuhibbuhu Allah, ama mtu watatu ambaye Allah jalla fi ulah anampenda. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Taban hii inatokana na hadithi tuliyoifungulia katika khutba yetu ya kwanza, ambayo marejeo yake, mapokezi yake kwa nambari zake tulikwisha itaja Ijumaa iliyopita. Mtume anasema mtu wa tatu, wa rajulun kana fi sariyah falaqaw al-aduwa fahuzimu faaqbala bisadrihi hatta yuqtala au yuftaha lahu. Na mtu wa tatu ambaye Allah anampenda ni mtu ambaye aliungana na kundi la wanajeshi wa Kiislamu waliokuwa wanaelekea katika vita vya jihad. Walipokutana na maadui, bahati mbaya wakashindwa wale Waislamu. Wapo waliojeruhiwa, wapo waliouawa na wapo waliokimbizwa, lakini yeye peke yake akabaki anapambana. Hakutaka kuwapa mgongo, hakutaka kuwapa kisogo, akawaelekea kwa mapana na marefu, kwa kifua chake ahakikishe kati ya mawili moja alipate, ama awashinde au ama apate shahada. Huyu ni mtu wa pili. Mtu wa tatu, huyu ni mtu wa tatu. Qur'ani inathibitisha pindi itakaposimama vita vya jihad, alafu Muislam katikati ya vita akarudi kisogo, akarudi nyuma, akakimbia, akajitoa, hakika madhambi yake ni moto wa Jahannam, hakika malipo yake ni moto wa Jahannam. Angalia Al-Anfal sura ya 8 aya nambari 8 mpaka 9. Allah anawaambia nini waumini? Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitumul ladhina kafaru zahfa fala tuwalluhumul adbar waman yuwallihim yawmaidhin duburahu illa mutaharrifan liqital au mutahayyizan ila fi'ah faqad baa bighadabin min Allah wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir. Ya Ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, idha laqitum alladhina kafaru zahfan fala tuwalluhum aladbar, mtakapokabiliana uso kwa macho na wale waliokufuru katika uwanja wa vita, fala tuwalluhum aladbar, msiwageuzie migongo, bimaana msikimbie, msiingie mitini. Waman yuwallihim yawmaidhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin au mutahayizan ila fi'a, ama yule atakayewapa mgongo siku hiyo, isipokuwa walioruhusiwa kuwapa mgongo, isipokuwa kwa mbinu za kivita au kuungana na kikosi. Yani unaweza kurudi nyuma ili utafute engo nzuri ya kukaa ili kuendeleza mapambano na maadui zako, au kwenda kuungana na wenzio, si kukimbia moja kwa moja kwa Mama Fatuma. Sasa Allah anasema atakayefanya hivyo akawapa mgongo na akakimbia moja kwa moja, faqad baa bighadabin min Allah, huyo amestahiki kabisa kabisa ghadhabu ya Allah. Wa ma'wahu jahannam, na malipo yake siku ya Kiyama ni moto wa Jahannam. Wa bi'sal masir, na ni pahala pabaya mno kufikia katika moto wa Jahannam. Katika hadithi iliyo sahihi Bukhari na Muslim, hadithi ya Abu Huraira, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hayo madhambi saba yenye kuangamiza amesema, watawalli yauma zahaf, na kukimbia siku ya vita vya jihad ni katika madhambi makubwa kabisa, tena madhambi yenye kuangamiza. Ndugu zangu Waislamu, nataka nikwambieni ya kuwa jihad ni katika dini yetu, na jihad imetajwa ndani ya Qur'ani tukufu, ndani ya kitabu chetu na ndani ya mafundisho hadithi za mtume wetu Muhammad. Kwa kuwa lipo ndani ya Qur'ani tukufu, tutazisoma aya za Qur'ani kama zilivyowasilishwa kwa mtume wetu Muhammad. Leo hii kama nilivyokuambieni, kila kipengele kinastahiki Ijumaa yake. Kama tulivyofupisha qiyamul layl, pia hili tutafupisha kwa ikhtisari ya hali ya juu. Nataka leo nikupeni faida kuhusiana na vita hivi vya jihad. Nini maana ya jihad lughatan wa shar'a, kilugha na kisheria? Walimadha shuria aljihad, kwa nini jihadi ililetwa? Nini hikma ya kuletwa kwa sheria ya jihadi katika dini ya Kiislamu? Wama alfarqu baina aljihadi walqital, nini tofauti baina ya jihad na qital? Ama kilugha, ma'khudhun min jahada yajhadu, waljahdu bifathi aljim والجهد بضم الجيم هو بذل أقصى ما يستطيعه الإنسان من الطاقة لنيل المحبوب أو دفع المكروه. Kilugha pamoja na kuwa na maana nyingi, moja ya maana ya neno la jihad katika lugha ni kutoa nguvu zako zote za mwisho na uwezo wako wote wa mwisho na wasaa wako wote wa mwisho katika kupata jambo unalolipenda au kulizuia jambo usilolipenda. Hii ni kilugha. Amma shar'an, amma kisheria, idha utliqa aljihadu falmaqsudu bihi fil ghalibi qitalu lkuffar. Neno hili la jihadi likitajwa hivi hivi, mara nyingi inakusudiwa kupigana na wasiokuwa Waislamu. Ama nini malengo ya jihad? Wengi katika Waislamu somo hili limetupotea, na ndio maana vijana wetu Kwa jina la jihad wanaweza wakakombwa pasina kujitambua. Nini malengo ya jihad? Ukiulizwa kwa nini, nini lengo la kupigana sisi itakapobidi, maana kuna masharti zake, taratibu zake na vigezo vyake, na si tu kukurupuka hivi hivi na kusema tunakwenda kupigana vita vya jihad. Ama min asbabihi wa ahdafihi i'la'u kalimati la ilaha illa Allah, miongoni mwa sababu zake na malengo yake makuu, miongoni nikisema ina maana kuna mengineo, lakini lililo kubwa ni kuhakikisha neno la la ilaha illa Allah kuwa juu siku zote, na wala sio malengo ya jihadi kutoa roho, ni kuhakikisha neno la la ilaha illa Allah linakuwa juu kabisa. Ama alfarqu baina aljihadi walqital, aljihadu maana am, tofauti baina ya jihad na qital. Jihad maana yake ni pana sana. Mfano, wanawachuoni wanasema laisa kullu jihadin qitala, si kila jihadi ni kupigana, mapigano ya kutoana roho. Faljihadu maanahu wasi' يشمل الجهاد في سبيل الله بالقتال بالمال وبالنفس وبالدعوة إلى الله وبالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Maana ya jihad ni pana sana. Miongoni mwa maana yake au maana zake ni kupigana kama ambavyo wengi wanavyojua maana moja tu, lakini kutoa mali pia ni jihad, kujitolea mali yako, kujenga msikiti, kujenga madrasa, kuwasaidia watu, kuwasaidia mayatima ni jihad kubwa sana. Kutoa dawa, kuamrisha mema, kukataza mabaya, kusomesha Qur'ani ni jihadi kubwa sana. Katika Suratul Furqan Allah anathibitisha, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fala tuti'il kafirin wajahidhum bihi jihadan kabira, usiwatii wasiokuwa Waislamu, pigana nao kwa kutumia Qur'ani tukufu. Ina maana Qur'ani ni panga kuwachinja. Somo hili Waislamu wengi tumeshindwa kulielewa. Ndio maana nasema bismil jihad, kwa jina la jihad vijana wetu wengi wamepandwa na hamasa na fikra zisizokuwa sahihi, hali ya kuwa hili jambo linahitaji elimu na ujuzi wa hali ya juu. Aya ya Qur'ani katika Suratul Furqan, pigana nao kwa kutumia Qur'ani, yani kuitangaza Qur'ani, kuhakikisha kuwahubiria kwa Qur'ani. Allah anasema ni jihadi kubwa sana, ewe Muhammad, wajahidhum bihi ay jahidhum bilqur'ani alkarim jihadan kabira, pambana nao kwa Qur'ani, jihadi iliyo kubwa kabisa, pigana nao kwa kutumia Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu, ili kukuthibitishia usichotwe na usiharibiwe kwa kutumia jina la jihad. Mtume anasema katika hadithi iliyo sahihi, afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultanin jair, jihad iliyo bora kabisa kutoa neno la haki mbele ya mtawala aliyedhalimu. Kusema ukweli, Mtume anasema ni miongoni mwa jihad. Sasa kabla hujakimbilia kuchotwa akili yako kuna jihadi pahala fulani ukapigane, je, huku katika mazingira yako ya nyumbani jihadi zingine zote umeshazitimiza? Hii haina maana ya kwamba kuna jambo tunalificha au tunalihofia. Nilikwambieni wazi, jihad ni katika dini yetu, imetajwa katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad, lakini ina sharti zake, maelekezo yake, hukumu zake, vigezo vyake, vizuizi vyake, si hivi hivi tu. Sikiliza wana wachuoni namna walivyoigawanya Hii jihadi katika vigawanyiko vinne. Rejea vitabu vyote vya wanawachuoni alfuqahau alarbaa, mafuqahai wanne na maimamu wanne, wanakwambia liljihadi anwa arbaa, jihadi ina aina nne. Kuna jihadi ambayo ndo tunajua watu wote, jihadi ya kupigana na wasiokuwa Waislamu. Jihadi ya pili kupigana na wanafiki. Jihadi ya tatu jihadi ya nafsi. Jihadi ya nne jihadi ya sheitani. Sasa kabla hujafikiria na kabla hujadanganywa na kudanganyika kwenda kupoteza maisha yako na nafsi yako pahala ambapo hakuna jihadi ya kisheria, je, kwanza nafsi yako umepambana nayo kiasi gani mpaka ukaishinda? Je, shetani umepambana naye kiasi gani mpaka amekushinda? Nafsi na shetani kama vinakushinda, ina maana wewe ukienda katika vita vya jihadi hujanyanyua tu silaha yako, umekwisha. Ndugu zangu, ifike sehemu mashekhe, makhatibu, wahadhiri somo hili walizungumzie kisheria lilivyo, ili Waislamu waweze kulielewa na hata wasiokuwa Waislamu waweze kulielewa. Kwa nini Mtume alifaradhishiwa kupigana? Kwa sababu historia inaonyesha vita vyote alivyopigana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna pahala ambapo yeye alimwanza asiyekuwa Muislamu. Kulikuwa na sababu kwa mujibu wa Qur'ani tukufu kama ilivyokuja katika suratu Al-Hajj. Ni ipi na kulikuweje na kipi kilichopelekea na nini imesema aya hii tukufu katika suratul Hajj? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Hajj anasema, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa anna Allaha ala nasrihim laqadir. Udhina, hivi sasa wamepewa idhini. Udhina, hivi sasa wamepewa ruhusa. Udhina lilladhina yuqataluna, wamepewa ruhusa kina nani? Masahaba na Mtume Muhammad kwa ujumla kabisa. Wanaopigwa, wanaoonewa, wanaodhulumiwa wamepewa idhini sasa na wao wajitetee. Biannahum dhulimu, kwa sababu wamedhulumiwa. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, na hakika ya Allah katika juu ya kuwanusuru kwao ni mweza. Ndugu zangu, wanawachuoni wakati wanazungumzia jihad wanasema katika ujumla wake, vigawanyiko vyake, kuna vigawanyiko viwili vikubwa sana. Cha kwanza kinaitwa jihadu talab na cha pili kinaitwa jihadu ad-dafa. Jihadu talab manake imebidi Waislamu kutoka katika maeneo yao kwenda katika maeneo ya maadui zao kwenda kupambana nao. Hii ni fardhu kifaya, ni faradhi isiyo lazima kwa watu wote, wakitekeleza baadhi wamewakilisha baadhi wengine. Ama jihadu daf'i, yani maadui kuja kuwavamia katika eneo lenu, katika mji wenu, wanawachuoni wote wanakubaliana aina hii ni aina inayoitwa jihadu ambayo ni faradhu ain, faradhi ya lazima kwa watu wote. Kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kupewa utume na hata kuoa alikuwa bado hajaoa, yani alipokuwa na chini ya umri wa miaka 25, mji wao wa Makka ulivamiwa na maadui zao. Yani leo nchi yetu ya Tanzania, Mwenyezi Mungu ailinde na awalinde wakazi na raia wake kwa ujumla. Wakivamiwa na adui, hiyo ni faradhi kwa watu wote kupambana na wale maadui. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishiriki katika vile vita. Baada ya kupewa utume aliulizwa, vile vita ulivyopigana vita vya aina gani? Haukuwa wewe wakati wa mtume.
Akasema ni aina ya vita vya jihadi kwa sababu inaitwa ni jihadi ya kujihami. Sasa Mtume, ulikuwa na makafiri watupu, yani umeshirikiana na watu wako ambao bado hawajawa Waislamu, kwa sababu wewe uliyetumwa kwao kuwaita katika Uislamu hujawafikia, hujawa rasmi Mtume. Akasema naam, ni mmoja katika vita vya haki na vya jihadi kutetea ardhi yako, nchi yako. Kisha akasema walau duitu ila harbi lfaduli lastajabtu, lau tena baada ya utume wangu vikijirudi tena vile vita vya kuvamia nchi yangu, uadui mimi na Makuraishi nitaweka pembeni, nitaungana nao kutetea nchi yangu. Somo hili ni pana sana ndugu zangu. Ndio maana nasema kuna haki mashekh wakaizungumza, Waislamu wakaielewa. Vijana wetu wengi kwa nia zao njema, mashallah, mimi nawadhania vizuri, hamasa zao na uchache wa elimu nawapelekea, basi wakishalibeba hawajui sheria zake, taratibu zake, vigezo vyake, vizuizi vyake, basi wanaona kwamba lazima. Mfano sasa hivi huwezi kukuta katika mimbar zote za Ijumaa mashekh wakizungumzia fadhila ya hija. Kwa nini? Hija haijafika. Baada ya mwezi mmoja mashekhe wote watazungumza fadhila ya Ramadhani, kwa sababu tayari liko Ramadhani ipo usoni. Ikifika hija halikadhalika, ikifika mwaka mpya halikadhalika. Na jihadi ya kisheria itakapokubalika na Waislamu wote na maimamu wa Kiislamu wote itazungumzwa, kwa sababu imetajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Mafundisho ya Allah hayawezi yakafichwa. Kwa hiyo dhana zilizo mbaya, fikra na hamasa na elimu chache isiwapelekee vijana wakaweza kuvuka mipaka. Nihitimishe hotuba yangu kwa kuwatajia vizuizi katika jihad. Uone somo hili namna ilivyokuwa ni pana. Moja ya vizuizi, taban si vyote nitakavyovitaja, nitachagua vichache. Hakuna jihadi wakati umma wana unyonge. Wanawachuoni wanasema katika qaida, la jihada inda dhafi lumma. Hili la kwanza. La pili, vita vya jihadi inategemeana na maslahi yake. Je, kuna maslahi ya sisi kupigana? Mfano katika sulhul Hudaybiyah, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliona wakati ule hakuna maslahi kwa umma wake kupigana, akakubali kuingia na Makuraish mkataba wa kiamani kwa muda wa miaka 10, mkataba ulio mgumu sana uliowabeba Makuraishi na kuelemea kwao na hata kumpunja mtume wetu Muhammad. Suhail ndio alikuwa mwakilishi wa Makuraish na Ali ibn Abi Talib ndio mwandishi wa mtume. Mkataba unaandikwa na wote wanashuhudia. Hadha mattafaqa bihi Muhammadun Rasulullahi wa Quraish. Haya ndio kichwa cha habari yahusu makubaliano ya mtume Muhammad na Makuraish. Akasema hapana, Muhammad Rasulullah futa, hatukutambui sisi kama wewe mtume wa Mungu. Akamwambia Ali futa. Ali akagoma, sema ya Rasulullah, jina la Rasulullah nifute kwa mkono wangu, sitaki, utanisamehe kwa hili. Jibril kamteremkia, kamwafikisha mtume ambaye hajui kusoma wala kuandika, kafuta mwenyewe, kaelekezwa neno liko wapi. Vijana wa sasa hivi, akitokea kiongozi wa Kiislamu akaamua kulishughulikia jambo kwa kutumia hikma, ameona mbali, kwa ilmu alionayo, kwa Qur'ani aliyohifadhi, kwa hadithi za mtume alizohifadhi, ataambiwa nani? Msaliti, mnafiki. Mtume anasema futeni, hakuna shida, futeni jina la Rasulullah. Allah anajua kama mimi ni mtume kweli, siwezi kukosa utume kwa sababu ya maandishi. Akafuta. Alikuwa anaangalia mbali, ameona kwamba akikataa mkataba na wajamaa hakuna maslahi kwake, atamalizwa yeye na watu wake. Jambo lingine cha ajabu katika maajabu, mwaka huu rudini, hamna kufanya ibada ya hija. Hija mwaka mzima imekanseliwa. Mtume, wallah nimekubali. Kijana sasa hivi kaa pembeni, umeshakula bahasha wewe. Je, mtume alikula bahasha? Jamani, ilmu ni muhimu sana. Uislamu ni dini ya jihadi, lakini pia ni dini ya amani. Haijawahi kuanza kupigana na mtu yoyote.
Akasema tumekubali. Sasa ili kucancel ile hija yake lazima anyoe nywele na achinje mnyama, kuifuta kafara ile ibada aliyoinuia. Akasema nyoeni. Masahaba wote wakagoma, hakuna kunyoa. Yani hawamtamkii, hakuna kunyoa, ila wamenyamaza tu. Yani inawauma, vipi Mtume? Kulikuwepo na wenye jazba wakati huo, wao wafikii. Ali anakataa kufuta Rasulullah, lakini baadaye walimpigia Mtume saluti walivyojisemea vijana wa sasa kwamba kweli wao umeona mbali. Sasa kiongozi wako wa Kiislamu akikwambia jambo fulani, mtii kwa hilo, anaona mbali. Mara ngapi mashekhe viongozi wanawakataza vijana juu ya jambo fulani, vijana wanakataa kutokana na jazba zao, baadaye wanakuja kuona da, tungefuata ushauri wa imamu wetu. Mtume akaingia kwa Umu Salama mkewe, anasema mimi leo wananiasi, nawaambia nyoeni, hawataki, basi tena hamna Uislamu hapa. Analalamika Mtume. Mkewe kaambia hapana, kaa kitako, ngoja nikunyoe wewe, utakapotoka na kipara chako wote wataona aibu. Kweli akanyolewa akatoka. Sasa lisanul hal afsahu min lisanil maqal, ulimi wa mazingira ni mfasaha zaidi kuliko ulimi wa kauli. Walipoona upara wa Mtume unameremeta, waliona aibu, walicancel hija na kunyoa wote. Jambo la tatu, Sulhul Hudaybiyah, mkataba huu wa kiamani, kuna haja pia ikazungumzwa na Allah tuwafikishe A to Z ilivyokuwa. Jambo la tatu, Muislamu yoyote atakayetoroka katika himaya ya Muhammad akaenda kwa Makuraish kutaka kujiunga nao kubadili dini yake, Makuraish watampokea kwa mikono miwili. Ila Mkuraishi mshirikina yoyote atakayetoka kwa Makuraish kaja kwa Muhammad, Muhammad hakuna kumkubali. Turudishie mtu wetu Mtume. Wallah, andika. Subhanallah, hayo hayo leo asimame tu shekhe mkuu aseme bana, kiongozi mkuu wa Waislamu aseme bana, tufanye hivi na hivi, moja kwa moja ataambiwa hana maana, wakati Mtume alimeyafanya. Nini tatizo? Masomo hayo hatunayo. Ndugu zangu, jambo la pili, la tatu, vita vya jihadi haviwezi kusihi mpaka chini ya kiongozi mmoja, imamu mmoja. Nani kiongozi wa Waislamu sasa hivi duniani? Nani anatiiwa dunia nzima, Waislamu wanamsikiliza? Tuna matatizo mengi sana. Wenzetu wana kauli, wana mtu wao mmoja akiongea tu duniani, wapi si Italia wapi, anaheshimiwa. Na wa hapa nchini mmoja huyo huyo. Sisi kila mmoja msemaji, kila mmoja kiongozi, mwingine yuko dhidi ya mwingine. Tupambane na nafsi zetu na shetani kwanza, ndio tutaweza kupiga hatua. Kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waju, kivuli hakiwezi kunyooka wakati mti umepinda. Miongoni mwa masharti, idhnul wali al-imam, kiongozi mkuu wa Waislamu akubali kwamba wewe tushiriki, wewe usishiriki. Mtume mara kadhaa alikuwa anawarejesha vijana, ba wewe rudi nyumbani kwenu. Kwa hiyo pasina ruhusa huyo kiongozi mmoja anayekubalika na Waislamu wote, basi pasina idhini yake hakuna chochote. Miongoni mwa masharti zake kutopigana isipokuwa na wanaokupigeni. Qur'ani inathibitisha katika Al-Baqara aya 190, Allah anasema waqatilu fi sabilillah, waqatilu fi sabilillahi alladhi yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Na piganeni katika njia ya Allah na wale wanaokupigeni, sio muwapige watu wasiokuwa na matatizo na nyinyi. Aya ya Qur'an, alladhina yuqatilunakum, na wale wanaokupigeni. Leo wanakwenda kwenye kituo cha basi, unaweka bomu, unaua watu. Leo unakwenda unalipua basi zima. Qur'an nasema piganeni na wale wanaokupigeni. Kakufanya nini huyu? Lakini kwa hayo pia unaweza kuambiwa Sisi tunawajua mashehe, si ndio wote wako hivyo? Kwanza Kishki ndo kabisa muoga kama nini wewe. Uoga wa nini? Aya za Qur'an tunazisema hizo. Ili uonekane shujaa, yani maneno yako yaendane na matakwa ya vijana. Ukienda kinyume na matamanio yao wanakutuhumu kwa kila tuhuma. Taalu ila kalimatin sawain bainana wa bainakum, njoeni basi tukae meza moja tulijadili hili kielimu na si kutuhumiana. Naeleweka Waislamu? Ama jambo la mwisho katika hayo machache niliyokuchukulieni, hakuna jihadi isipokuwa kwa idhini ya wazazi wako wawili. Unalijua hilo kijana? Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika Al-Bukhari hadithi nambari 3004 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2549, alikuja kijana kutoka Yemen kaja Madina, anashiriki katika vita vya jihadi alivyovisikia Mtume amevitangaza. Mbali Yemen na Saudi Arabia, tena wakati huo ndo mbali zaidi, kwa mnyama unakuja. Kufika kwanza, Mtume alimwambia ahayun walidaka, wazazi wako wawili wapo hai? Akasema ndio. Akamwambia fafihima fajahid, rudi ulikotoka, jihadi yako wewe ni kuwalea na kuwatunza na kuishi nao. Wewe leo unatoroka, unaacha wazazi wako, kuna jihadi hapo? Tena kamrudisha Yemen umbali kote, akasema jihadi kubwa wewe kwako ni kuangalia wazee wako wawili. Katika hijra, hadithi aliyopokea Alimamu Ahmad kwa nambari 128 na Alimamu Abu Daud kwa nambari 2528. Katika hijra tu mtu ametoka huko alikotoka kaungana na Mtume katika hijra katika mji wa Makka, wanakuja Madina. Alipoungana na Mtume kafika mpaka Madina, akamwambia ya Rasulullah, kukuonyesha kwamba nakukubali tamko lako la kuhama kufanya hijra kutoka Makka kuja Madina, nimelikubali. Wallahi wazee wangu walinikataza katu katu usiende na Muhammad, lakini nimehakikisha nimetoka na nimeungana nawe na nimewaacha wanalia. Nini Mtume alimwambia? Alimwambia irji faadhikhuma kama abkaitahuma, rudi haraka katika mji wa Makka, sihitaji hijra yako, sihitaji kuniunga mkono, nenda kawachekeshe wazee wako, kawafurahishe kama ulivyowaliza. Hili somo linahitaji ifikishwe kisawasawa kwelikweli, tukaweza kulielewa. Khutba yangu anwani yake tokea Ijumaa iliyopita ilikuwa inasema watu watatu anaowapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasema mtu wa kwanza kabisa ni mtu anayetoa sadaka katika wakati mgumu, katika shida kabisa, tena kwa siri ya hali ya juu, kiasi ambacho jamaa zake, watoto wake, familia yake, hata mkono wake wa kushoto haujui ndugu yao anajijengea akhera yake kiasi gani. Ama mtu wa pili tulisema ni mtu ambaye anachoka, anakesha, anakosa usingizi, anaumwa mwili, ana machovu, ana kila ya aina ya shida na matatizo, lakini ikifika qiyamul lail haachi kusimama kwa ajili ya kujinyenyekeza mbele ya Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala na kusoma sana kitabu chake Qur'ani tukufu. Ama mtu wa tatu ni mtu ambaye ameshiriki katika vita vya jihadi, kisha akahakikisha hakuwapa maadui zake mgongo, amepambana nao kati ya mawili ili alipate moja, ama apate ushindi au aweze kufa shahidi. Ijumaa ijayo Allah akipenda, tutaanza sasa rasmi na ile khutba yetu yenye anwani watu watatu anaowachukia Allah. Ijumaa mbili hizi tumewazungumzia watu watatu anaowapenda Allah. Ijumaa ijayo watu watatu anaowachukia Allah. Ungana na mimi, wahi kufika mapema uwajue hao watatu anaowachukia, mimi na weye tumo au hatumo. Allah tusitiri, atujalie tusiwe miongoni mwao. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da'a ad-din wansur جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك ورسولك وعبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.